Mkurugenzi wa TEHAMA, niko Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Leo hii tumekusanya wadau mbalimbali kutoka serikalini, kutoka sekta binafsi, ni kutoka washirika wa maendeleo, ni kutoka asasi za kiraia, tukiwa na lengo la kujadili namna gani tutaboresha kufikishaji wa huduma za TEHAMA kwenye mashule na vituo vya afya. Ni kimsingi jitihada hizi zitafanyika na wadau mbalimbali. Ukiangalia sekta binafsi, makampuni ya simu yanafanya jitihada hizi. Ukiangalia wadau wengine, kila mmoja anafanya kwa namna yake. Kwa ambacho kimekosekana katika muda wote kwamba ule uratibu wa pamoja, kuhakikisha kwamba swala hili linaratibiwa ili tuwe na kasi ya kufikisha hii huduma ya TEHAMA kwenye mashule pamoja na vituo vya afya. Changamoto kubwa iliyopo kwa sasa, unakuta huduma hizi zinakwenda ila sehemu moja, kwa hiyo unakuta kwamba hata matumizi ya rasilimali si mazuri. Unakuta kwamba kuna shule moja wadau wengi wamekwenda kwenye shule moja, wadau wote wamekwenda kwenye vituo hivyo hivyo. Unakuta wengine wanakosa fursa hii, lakini resources hizi au rasilimali zinawekeza sehemu ambazo zinafanana. Kwa hiyo tunataka kuwa na uratibu wa pamoja na kuwapa maelekezo hao wadau kwamba mtu ukitaka kupeleka huduma za TEHAMA kwenye mashule na vituo vya afya, lazima kuwe kuna utaratibu ambao umeratibiwa na wizara ambayo tumekasimiwa madaraka haya kuhakikisha kwamba mawasiliano ya TEHAMA kwenye vituo vya afya na vituo vya elimu na jamii nyingine ya ujumla inafika nchi nzima, na kwa lengo ikifika mwaka 2025 angalau tuwe tumefikia asilimia 80. Kwa ndio lengo kubwa la kikao hiki, kuwaita wadau kwa pamoja ili tujadili mkakati huu na kuweka mpango wa pamoja wa uratibu. Hilo ndio lengo kubwa la kikao hiki.
Habari, ninaitwa Faraja Kota Nyalandu, ni mkurugenzi mtendaji wa Shule Direct. Sisi tunahusika na kutoa majukwaa ya kujifunzia kwa ajili ya wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kulingana na mtaala wa taifa, na majukwaa haya yanapatikana kwenye mtandao, lakini pia kupitia simu. Kwa hiyo tuna website, tuna applications, tuna SMS. Na sisi tunaamini ya kwamba mradi huu umekuja wakati mwafaka kwa nchi yetu na kunufaisha wanafunzi, kunufaisha walimu, lakini pia kuweza kuunganisha wazazi pia wakawa sehemu ya maendeleo ya watoto wao kupitia huduma ya internet, huduma ya mawasiliano kwenye mashule. Nimefurahi pia kwamba kuna kipengele cha afya, lakini sisi kama wadau wa elimu tunashukuru kwamba elimu imekuwa ni kipaumbele katika kuzingatia mawasiliano kwenye mashule na kuweza kuangalia namna ambavyo teknolojia na mawasiliano inaweza kutumika kuboresha vipaumbele vya taifa letu vya elimu. Naamini ya kwamba itawezekana na wanafunzi wataweza kufanya vizuri zaidi katika masomo yao, walimu wataweza kufundisha vizuri zaidi kwa kupatikana kwa teknolojia na mawasiliano.
Asante. Kwa majina naitwa Dr. Florence Rashidi, natokea Chuo Kikuu cha Dodoma, College ya Informatics and Virtual Education, ni mkuu wa idara wa Electronics and Telecommunication Engineering. Sisi kama UDOM kupitia kwenye College ya Informatics and Virtual Education tumejipanga vema katika kushirikiana na serikali katika kufikisha digitali katika shule, mashuleni na kwa jamii kwa ujumla. Kuna research ambayo ilifanyika ya mambo ya TV White Space, ambapo kwa kupitia ile TV White Space tunafikisha internet katika sehemu mbalimbali. Mpaka sasa kuna vituo vitano ambavyo tumeshavifikia. Kimoja ni Kondoa Girls Secondary School, kuna Kasulu, kuna Nyasa, kuna Mpimbwe na kuna nani moja nimesahau kidogo jina lake, lakini kuna hizo tano tumezifikia. Na vile vile katika kufikisha hii teknolojia kama college tuna programs ambazo zina support vitu, zina support hizo digitali katika shule, mashule. Kwa mfano katika mpango wa elimu tuna systems ambazo tunazitengeneza ambayo inaitwa e-classroom, ambayo hii inaweza kutumika popote ulipo, unaweza ukajisomea vitu mbalimbali. Kwa hiyo kwa sasa imekuwa customized kwa kutumika shuleni, I mean chuoni, ila kwa jinsi ilivyo pia inaweza ikatumika mashuleni kama ambavyo tunajua kulikuwa kuna janga la corona. Kwa hiyo system kama ile inarahisisha wanafunzi popote walipo wanaweza kujisomea. Vile vile katika kuimarisha kwamba pamoja na kwamba tunaenda kwenye internet, lakini tunaona kwamba kuna issue mbalimbali za security. Kwa hiyo tuna programs ambazo pia za security, mambo ya cyber security kwa ajili ya kuensure kwamba security ipo, kwamba mtu anatumia lakini bado anakuwa yupo salama. Na vile vile kwa upande wa health, maana tumeona kwamba Hapa wanasema shuleni na mahospitali tuna program ambayo inaitwa Health Information System ambayo kwa sasa tumeungana na Wizara ya Afya tumeibadilisha, inaitwa Health Information Science. Hii ambayo inaenda kutengeneza watu ambao watasaidia kusapoti mifumo mbalimbali ambayo ipo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.